Tuamini, tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya nafasi na kwa ajili ya kipindi hiki cha neno. Naomba Mungu wa mbinguni utamalaki na utawale. Unitumie Mungu, maana mimi ni chombo. Litukuzwe na liinuliwe jina lako kwa sababu wewe ni Bwana. Naomba neno hili Baba mtakatifu na Mungu mwenye nguvu liweze kufikia watu wako waliofungwa wapate kufunguliwa kwa ajili ya neno hili. Unitumie Mungu kwa sababu unaweza. Nimekemea shetani na kazi yake apate kushindwa, na kila roho inayeinuka kupinga hili neno ishindwe katika jina la Yesu. Nakemea kila roho inayeinuka ishindwe, na alika Roho wako aliye mtakatifu akaweza kutawala sasa na mwisho wa kipindi hiki cha neno, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawakaribisha wote kutoka kitabu cha Mwanzo 13 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Biblia inasema Genesis chapter number 13 verse 1. Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkeo na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwepo hema yake kwanza kati ya Betheli na Hai. Na hapo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoyafanya hapo kwanza. Naye Abrahamu aliitia jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Na hile yeye naye nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi, hata wasiweze kukaa pamoja. Kukaweko ugomvi kati yao wachunga wao wanyama na wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abrahamu akamwambia Lutu, basi kusiwepo ugomvi na kusii kati yangu na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu jamaa moja. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi jitenge nami na kusii, ukaenda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kulia. Ukienda upande wa kulia, nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake, akaiona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaiharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia pande lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanani na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, akajitengenezea hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kujitenga na Lutu, inua macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na kwa kusini na kwa magharibi na kwa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na mzao wako sitafanya uwe kama mavumbi ya nchi, ikiwa mtu hataweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako sa utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abrahamu akahamisha hema yake, akaja na kukaa karibu na miaroni na Mamre, naye ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko. Bwana alibariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Biblia inasema kuhusu watu wawili ambao ni Abrahamu na Ruth. Biblia imesema jinsi ambao walipotoka ile nchi ya Misri, walitoka pamoja na kila kitu walikuwa nacho. Na mahali walienda, Biblia imesema Abrahamu mahali pale alikuwa amesaa kwiza kujenga madhabahu. Akaingia mahali pale ili aombe. Na wote walipoingia mahali pale, Biblia imesema kwa sababu ya ile mali walikuwa nayo ya mifugo, sehemu ile haikuwatosa, ikawa ndogo. Bwana apewe sifa. Ile sehemu haikuwatosa ikawa ndogo, kwa maana ni watu wa baraka, ni watu wamebarikiwa, ni watu wameinuliwa. Biblia imesema kukaanza ugomvi kati yao. Bwana apewe sifa. Wakati ambao watu wako chini, wanalala njaa, hawana kitu, huwa hawagombani. Huwa ni watu wazuri, huwa wanapanga vile wataishi mbele, Mungu akiwapa mafanikio. Lakini baraka itakapoingia, ugomvi itaingia. Bwana apewe sifa. Lakini tunaona hapa wakati ugomvi uliingia, hukuanza kwa Abrahamu na Ruth, bali ulianzia kwa wachungaji wanaolinda mali yao. Bwana apewe sifa. Lakini tunaona Abraham amejaa hekima. Yeye akamwambia Ruth, si vyema tukosane kwa sababu sisi zote ni ndugu. Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu ambia mwenzako usilale. Unajua hii neno ni yako. Mwambie hii neno ni yako na itakusaidia. Na wewe utabarikiwa. Utakuwa na ng'ombe wengi. Utakuwa na kondoo wengi. Utakuwa na dhahabu. Mbona anajibu kama sio mtu anataka kupokea dhahabu? Anahesabu dhahabu iko Karen, iko Kitisuru kwa wakubwa. Mwambie hata wewe utapata dhahabu kwa uwezo wa Mungu. Mungu atakuinua. Mwambie hii neno hakuna mwingine aliandikiwa. Mwambie ni sisi. Mwambie hiyo neno ni yetu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amen. Ukilala hii neno itakupita na ujui itakuja lini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye aliyesimamisha ugomvi kutoka kwa wachungaji na kutoka kwa Ruth, jina lake anaitwa Abraham. Bwana apewe sifa. Akasema ni vizuri tutengane. Uende upande wa kushoto na mimi niende kulia. Na kama hutaki kwenda kulia ama kushoto, mimi nitaenda. Bora watengane. Bwana asifiwe. Lakini wewe umeokoka, mtu anakuja kwako, na yeye pia anasema ameokoka. Kwanza mnasalimiana, Bwana asifiwe. Vile mmeingia tu hivi, mnasalimiana kwanza, Bwana asifiwe. Kidogo kidogo hata muongee neno, fitina inapamba moto. Bwana asifiwe. Na nyinyi wote mnaikaribisha, inashika moto kabisa mpaka masaa inaisha. Lakini kanisani watu wanachokanga. Ulize mwenzako, umechoka ukiwa hapa? Muulize, kwa fitina unaweza kuchoka? Muulize tena, kwa fitina unaweza choka? Bwana asifiwe. Kwa fitina watu hawachoki, na hapa wasichoke, ili Bwana ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye kwa kukaa na hekima akasema huyu ni mtu wetu, sio vizuri tukosane. Bwana asifiwe. Akatafuta njia na akamwambia, kwa sababu hatutosei hapa sote, sasa imefika kipindi tutengane kabla hakujaharibika. Mnaona hiyo? Kabla watu hawajakosana. Ni vizuri sasa wewe uende pande ingine, na maandiko imesema vizuri. Nataka uone ile faida mtu anapata wakati ametoka kwa ugomvi, wakati ametoka kwa vita. Maandiko imesema yeye akakubali, akaiona nchi ile inayoitwa ya Sodoma. Kipindi hicho ilikuwa icharibiwa, ilikuwa ina maji, ilikuwa ina chakula, ina nyasi, mahali ambapo anaweza enda alise mifugo yake. Na ndio mnaona hata leo kuna mahali sehemu zingine watu wanapigania mambo ya nyasi na malisho. Bwana apewe sifa. Yeye mahali ambapo alichagua akaenda. Muone hiyo. Lakini Mungu hakumnenea yeye. Bwana asifiwe. Lakini wakati Rutu alitoka kwa Abrahamu, Mungu akasuka akamwambia Abrahamu, inua macho juu. Mumeona hiyo sehemu hapo? Inua macho juu uangalie magharibi, kusini, kaskazini. Nataka kunena na wewe. Mwambie mwenzako Mungu anataka kunena na wewe. Mungu anataka kukunenea vile utabarikiwa. Hiyo biashara yako ndogo Mungu atainua. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaposoma maandiko inasema kunaye yule mama mjane, kipindi kile ambao kulikuwa na njaa, yeye mwenyewe ilifika amebakiza chakula kidogo apige yeye na watoto ale afe, lakini nabii akatumwa kwake. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako nabii ametumwa kwako akuletea habari njema. Mwambie ametumwa akuletea habari njema. Mwambie tarajia makubwa kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mwambie ile vitu unaona kazini. Kwani vitu ukiongea hivyo itaenda? Mwambie ile vitu unaona kazini, Mungu ataiondoa na hutaiona tena katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wale wako na ugomvi na wewe, Mungu atawatuliza, usijali. Bwana apewe sifa. Neno hili limesema vyema ya kwamba walipotengana, kuna rafiki mnaweza achana na yeye uenda ng'ambo. Kuna rafiki mnaweza tengana na yeye hata uolewe. Kuna rafiki mnaweza tengana na yeye biashara yako ianze kuwa na faida double double, na mlipokuwa mnatembea na yeye ilikuwa imekwama, kwa sababu huyu rafiki ni wa ugomvi, ni kisirani. Kwa sababu maandiko imesema walipojitenga na yeye, Mungu alinena na Abraham. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu Abrahamu ni mtu alielewa siri ya madhabahu, alikuwa anajenga hema. Hema nyakati hizo iliitwa ni kanisa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile madhabahu ya kwanza alikuwa amejenga, aliporudi alikuta imejaa, alikuta ni kubwa, hata hawatosei. Ikabidi sasa ajenge ingine. Alijenga hakujenga? Bwana asifiwe. Madhabahu ya Abraham imetajwa hapa mara ngapi? Mbili. Niulizie mwenzako, wewe umejenga ngapi? Bwana asifiwe. Gharama ya kujenga madhabahu inakuanga kubwa. Si mnaona hata hii sehemu sio kubwa, ni ndogo, lakini imeinuka juu kuonyesha kwamba hapo ndio Mungu anatembea. Kuna pambo kuzuri, kuna chengwa kuzuri, hata viti inakaliwa hapo ni ya bei. Si hata kwako unakalia sofa set, uchoki haraka. Na hapa iko. Bwana asifiwe. Si tunaambiana ukweli? Bwana Yesu apewe sifa. Walipotengana, Mungu akamwambia inua macho juu, ni kuonyesha kule utaenda. So kule alienda akabarikiwa. Biblia imesema akaambiwa, sasa unaona mahali umeona hapa mahali nitapea uzao wako. Bwana asifiwe. Akaambiwa hapa mahali nitapea nini? Uzao wako. Kwa hivyo sisi kama wazazi, yale mema tunatenda leo, yale mambo tunatenda leo, ukitenda mabaya ujue uzao, wale wako nyuma watateseka. Kama utakubali kutenda mema mbele ya Mungu, wale watoto wako watakulia mema ya nchi, kwa sababu wewe ulitengeneza msingi ulio mzuri, au kuombana na watu au kupigana na watu, bali ulijua kukaa na watu. Hiyo ndio njia Mungu anakuitia baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma hiyo maandiko juu imesema yeye akaenda Sodoma, na ujue Sodoma baadaye iliharibiwa. Kwa hivyo yeye hakupata urithi huyu Lutu. Lakini yeye Abrahamu akaambiwa, unaona kule umeona nchi nitakupea. Nitakupea hiyo nchi iwe yako na uzao wako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yale mema unatenda leo, yale mema unatenda leo. Mathayo 7:12 inasema yale mema unataka utendewe na watu, na wewe pia watendee ili ubarikiwe. Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu leo ni siku ya mchango, na hili neno kanisa hii yetu imekuwa ndogo, kama vile walifika Betheli wakakuta ile kanisa walichenga, Abrahamu alichenga, imekuwa ndogo. Mahali hapa hata sisi ni padogo, hapatutoshi.
Lazima tuombe. Bwana asifiwe. Mimi nilipoangalia kidogo kule kwetu wakati fulani, nikaona hii shamba yetu sio kubwa, na kuna vile maandiko inasema kwamba mkiomba mtabarikiwa. Sikuambia ndugu zangu ama mtu yoyote. Mimi nilienda kwa madhabahu ya Mungu nikamwambia, ninapotazama kule kwetu naona sehemu ni ndogo na tuko wengi, lakini ninaomba utufungulie milango. Ona, ninaomba utufungulie milango. Nikaenda hivi na dhabihu na nimeandika vizuri, nimemwambia Mungu, kwa sababu wewe unaheshimu dhabihu, na nitaenda naye kwa madhabahu na nitakutolea na nitaomba, na mimi ninajua utapanua mipaka yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi vile mliona kule, nafikiri wengi mlienda ile wakati wa matanga, mliona sehemu ile kwa ile boma. Sisi huwa tunaenda kama watalii, kila mtu anakuwa kama mwingine huko, mwingine huko. Pale nyumba hiki inasemekana hapa ni kwa fulani, kile anakuja anasalimia masasi na kuenda. Tupe Yesu makofi. Kwa hivyo Mungu aliyajibu yale maombi. Bwana apewe sifa. Mwambie hata wewe Mungu atajibu yako. Mwambie mwenzako Mungu atajibu yako. Mwambie Mungu ukitoka hapa Mungu atakukumbuka. Mwambie bora usike hii neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Kwa hivyo wakati Roho amesema kanisa litapanuka, inamaanisha litapanuka no matter what. Shetani apende asipende, wakati Roho amesema amesema, because Mungu yeye ndio the final say. Bwana asifiwe. Unaposoma maandiko mengine nasema wakaanza kuvutana wakati waliona kwamba inafaa ijengwe kanisa, wakasema huu si wakati mzuri, watu hawana pesa. Mnaonaje wakati huu? Ni neno linasema, sio mimi. Mimi ni mtu wa mkono, nimetumwa tu nilete habari. Ulize mwenzako, hii ni habari. Habari ya neno la Mungu. Walipofutana hata makuhani kwa macho yao wanaona huu si wakati wa kujenga hekalu. Na pia akatokea akawaambia, basi huu ndio wakati. Bwana apewe sifa. Kwa maana wakati wa Mungu siku zote unafaa. Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza wakati kama huu ndio mzuri, hata wewe unajenga madhabahu, siku ile mambo imekulemea unamwambia Mungu, hata siku ile uchumi ilikuwa mbaya, nikumbuke, maana pia mimi nilijenga madhabahu kama vile Sulemani alijenga, kama vile Nuhu alijenga, kama vile Abrahamu alijenga. Mungu nikumbuke. Bwana apewe sifa. Utakapofanya hivyo, utaona kule mbele kutakuwa kuzuri. Na hapa maandiko imesema ya kwamba yeye Abrahamu aliponenewa ya kwamba wewe utapewa nchi hii, utapewa urithi hii, wewe pamoja na jamaa yako, akashukuru Mungu akasema amen. Akasonga mbele, akajenga madhabahu mengine. Tupe Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila hatua, kila hatua inahitaji madhabahu. Kila hatua inahitaji madhabahu. Ukiona mtoto amepita vizuri mtihani, anaenda kiwango kingine, mjengee madhabahu, hawezi akatingizwa. Hata wainuke namna gani, kama umejua vile utaenda mbele za Bwana, hatatingizwa, atakuwa taa, atakuwa nyota, atakuwa kwa kufaulu, kwa sababu wewe kama mzazi umejua siri gani iliyo katika madhabahu, umejua ni nguvu gani iliyo katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kupitia kwa neno hili, hata wewe ukiangalia, kuna boma zamani hakukuwa na kitu, kweli kabisa, hakukuwa na kitu, lakini wakati mali imeanza kuingia, pia ugomvi umeingia. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ona kuna boma watu wamezaliwa kama 12, 11, 6, kila boma ina kipimo yake. Na ukute hapa zamani hata mwingine ajui nguo ya fulani na fulani, ila atapata atafaa, kiatu ila atapata atafaa, ataenda. Wacha kuendaenda mbele kidogo, mafanikio yaanza kuingia, kondoo siongezeke, ng'ombe siongezeke, mbuzi siongezeke. Mwingine atasema huyu ndugu yetu amekuwa Illuminati, huyu dada yetu Amekuwa devil gospel. Hii pesa mingi anatoa wapi? Anasahau kwamba unafanya biashara, anasahau kwamba umeandikwa kazi, amesahau kwamba wewe umejua kwenda mbele ya Mungu kujitafutia baraka zako. Kwa hivyo wakati Biblia imesema vizuri kwamba Abrahamu na Ruth walikuwa ni watu wamechaa, watu wamebarikiwa, watu wameinuliwa. Lazima ujue kutafuta baraka. Hata mahali pale unaishi, mwambie Mungu, nimekaa hapa muda mrefu, niko na jamii, watoto wameanza kukua wakubwa, na unaona hii karumu yangu ni moja, na unamkumbusha maandiko, unamwambia Mungu, si unakumbuka hiyo maandiko inasema tukiingia kwa nyumba tufunge mlango tuombe. Sasa hii ni pasia, hii kanyumba yangu hii ingine ni pasia, nitafunga wapi? Bwana asifiwe. Lazima uombe Mungu na maandiko, unamkumbusha hii ingine ni pasia, nitafunga wapi? Naomba kwa muda niko mahali hapa uniinue. Bwana asifiwe. Mwambie nikiwa mahali hapa, panua mipaka yangu, maana hapa ninapita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mahali hapo unakaa unapita, unaenda kiwango kingine kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Usikae mahali na unasema mimi nitakaa hapa hata siku ya kukufa. Hiyo si mnisaidie kumaliza hiyo. Unasema mimi nitakaa hapa hata siku ya kufa, utafanya nini? Nani alikwambia utakufia hapa? Katika ulimi kuna nguvu. Kuna nguvu kwa ulimi. There is power in your tongue. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukiwa mtu wa kupenda kusema kwamba mimi ni mbarikiwa, hata kama mnaniona leo nakula sukuma, naamini mimi ni mbarikiwa. Hata kama mnaniona leo ninakaa hii karumu, mimi ni mbarikiwa. Najua nitafanya bidii na Mungu atanisaidia, atabariki kazi yangu, atabariki biashara yangu, na kutoka hapa nitainuliwa. Tutakaa tunaonana tu, ama kwa simu nikiwaambia nilihamia mahali pengine. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio imani. Bwana apewe sifa. Kuna mahali unaweza kaa kwa kazi ama kwa kampuni, hata ukijaribu kuuliza uongezewe mshahara na umekaa sana, wanakuletea shida. Wacha kukasirika na wao. Nataka tumuombe Mungu kwa dakika chache. Tumwambie Bwana, ingilia hili jambo. Kama hiyo kampuni haina baraka, nipe ingine nikiwa hapa nilipwe double. Kama hapa ni 100, upate ya 200. Na ukucho uwage vizuri, uambie nashukuru kwa muda nimekuwa mahali hapa, nimepata opportunity mahali pengine, mbaki salama. Bwana asifiwe. Lakini wewe unaenda unakuasika usiku mzima, unasema washindwe. Kama hataki kuniongeza mshahara, washindwe. Ai, nani alikuambia unaomba hivi? Bwana asifiwe. Wewe mwambie Mungu, najiamini kazi yangu ni sawa. Hata fulani amekuja juzi naona ameongezewa, kwani hawanioni? Bwana asifiwe. Mwambie Mungu, najua wakati wako siku zote ni sawa. Nikiwa mahali hapa unipiganie. Nikiwa mahali hapa unikumbuke. Nikiwa mahali hapa unitendee mema. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mimi vile mnaniona hivi nimefanya kazi miaka mingi. Maana nilienda kufanya kazi ni Mungu alisema nifanye hapo. Bwana apewe sifa. Nilipoingia mahali hapo nikamwambia Mungu, wewe ndio ulisema nifike na nimefika. Na hii kazi isikuwe kibarua, iwe kazi. Sababu nilikuwa nimeambiwa ni kibarua ya 1 week. Na mnajua 1 week hiyo ni 5 days. Bwana apewe sifa. Ilipoisha ile siku akasema, huyu naye anajua hii kazi. Muongeze another week. Bwana asifiwe. Nikaongeza wiki ya pili. Fitina ikaanza ile wiki ya pili. Ambiwa nani anakuambia unaendelea hapa? Mwambie ni mdosi ndiye alisema niendelee. Uende usimame. Bwana asifiwe. Na nikasimama kwa sababu ameniambia. Mdosi akasikia hiyo maneno akawaambia, kama sijamuona ule niliambia fanya kazi, nyinyi wote muende nyumbani. Unajua ukiingia mahali kama una mafuta, mwambie mwenzako sio mafuta ya mboga. Ukiingia mahali kama una mafuta, mafuta ya Mungu, mafuta ya Roho, wewe uko na kibali. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Kukaa mahali pale, fitina yote ikasima. Mungu akanipa kibali. Kidogo kidogo watu wamefanya kazi hapo miaka mingi, lakini hawajulikani.
Kidogo kidogo nikaitwa nikaambiwa hii ndio barua yako ya kuonyesha uko kazini. Mnaonaje? Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Hata kabla mwaka haijaisha nimepewa leave, traveling allowance, au kila kitu nimepewa. Naenda kwetu Sago leave. Unaona mwaka haijaisha. Unaona vile wokovu ni mzuri. Bwana asifiwe. Nikaacha wanaongelea sana, wanajaribu kuulizana kulienda nini. Alikuja na kijiti ya Kitui, hawa na walikuwa hawajanielewa. Kijiti ya Kitui. Bwana asifiwe. Baadaye nikaja nikawaambia Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nilipata kibali mahali pale kikubwa miaka 14. Miaka 14. Bwana apewe sifa. Na mshahara ilikuwa chini, lakini mimi nikaongezewa double, double, double. Bwana Yesu asifiwe. Nilifanya kazi kwa roho moja. Wale mnafanya kazi, inua mkono niwaone. Enda mfanye kazi kwa roho moja. Bwana asifiwe. Msikule njaro kwamba mkubwa mnaona mnaangalia na ako around. Bwana asifiwe. Wewe fanya kama yako, Mungu atakuona. Mwanadamu anaweza kosa kukuona, lakini Mungu akikuona, mwanadamu atakuona. Na mambo yako itakuwa mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo, kwa hiyo neema, kila neema vile nilikuwa naona nainuliwa, nilikuwa nakumbuka madhabahu. Nimebarikiwa, nimeona Mungu, naenda namtolea fungo, namtolea shukrani. Uliza mwenzako unafanyanga hivyo? Bwana asifiwe. Unajua walifikiria ninaongeza mimi msamaha kujua siri niliyokuwa nayo. Nikakuta mwingine pale ameokoka na amefuga majini. Siku moja nikafunga usiku kucha, nikaomba mpaka asubuhi, ikadedi. Bwana asifiwe. Na sikuomba wajue. Bwana apewe sifa. Niliomba ofisi, mnaelewa? Bwana apewe sifa. Baadaye akaja akasema inaonekana iko mtu hapa ameokoka. Nikamwambia sio mtu, kuna watu wameokoka, maana hata wewe unasemanga umeokoka. Kwa hivyo tuko wengi hapa wale tumeokoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mumeokoka wote na nyinyi? Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kwa hiyo njia tuliona Mungu. Mimi niliona Mungu. Wale walikuwa wameokoka mahali pale walimuona Mungu. Na wewe vile vile utamuona Mungu. Na ndio maana maandiko imesema hapa mwanzo, Genesis, mwanzo wa mtu, Genesis ya mtu, maisha ya mtu, mahali umeanzia, msingi wa mtu always matters. Bwana Yesu asifiwe. Itategemea ndio ubarikiwe, msingi wako ni gani? Si inaitwa mwanzo. Mwanzo wako ni gani? Na sifa. Baba yako wa roho ambaye anakulea ni nani? Mama yako ni nani? Una msingi gani? Ndio Bwana akiachilia baraka inakupata. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo hatua kwa hatua Abrahamu alienda, alijua ya kwamba sio kwa nguvu zake, sio kwa mawazo yake, sio kwa masomo yake, sio kwa ujanja wake. Alijua kwamba hatua hii ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, na ndio maana kila hatua alisonga alikuwa anasema jina la Bwana litukuzwe. Utakaposoma vitabu vingine kwenda mbele, maandiko yanasema kuna mahali pengine alijenga madhabahu akaita mahali pale Jehova Jireh, kwa sababu alimuona Mungu. Na wewe vile vile mahali Mungu amekubariki ni vizuri kuenda na kurudi na kusema hakika Mungu amenitendea. Bwana Yesu apewe sifa. Na mtu wa kujua kwenda kwa hiyo njia siku zote ataitwa mbarikiwa, siku zote hatapungukiwa, siku zote atakuwa kichwa, hatakuwa mkia, maana Bwana Mungu atakuwa pamoja naye ili amuokoe. Bwana apewe sifa. Hata kama hali itakuwa ngumu namna gani, kumbuka kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu aliyekuokoa, kuna Mungu anayekupigania. Tembea kwa njia zake na hakika utamuona. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali tumetoka kama Nabii Powerful Christian Church ni mbali kiwango ambacho hatuwezi kuelezea, lakini ukweli ni kwamba neema ya Mungu imetutosa, na Bwana ndiye aliyesema atapanua kanisa lake, na atapanua zaidi, na atapanua zaidi, na atapanua zaidi. Kanisa ikipanuliwa, na sisi tunapanuliwa, na sisi tunabarikiwa, sisi tunaongezeka, tunazidi kuona neema na mkono wa Bwana ukiwa juu yetu.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo jiamini ya kwamba wewe mwenyewe utakapotoka mahali hapa kupitia kwa hili neno, jua kukaa na watu, jua kusuluhisha, jua kutuliza ugomvi. Yeye alimwambia yeye ni ndugu na si vizuri wakosane. Unajua kuna wengine utakuta umeokoka lakini umekosana na chief, umekosana na mtu wa nyumba kumi, umekosana na caretaker, umekosana kila mahali, kwa broti umekosanisha watu, kwa broti umefanya vituko na sarakasi, hakuna mtu anakukubali, utabaki peke yako. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba hata Musa mwenyewe wakati alikufa waliomboleza 30 days, one full month, kukumbuka ya kwamba mtumishi wa Mungu amelala. 30 days kwa naomboleza. Lakini kuna mtu akikufa wanasema mfunike haraka haraka, hata msilie sana, funika. Kalikuwa kanatusumbua. Hata msiite pastor. Alikataa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mzuri ni mzuri. Bwana apewe sifa. Mtu mzuri ni mzuri. Na wakati wewe umeokolewa na Mungu, jua kukaa na wengine. Hapo ndio utabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Usibarikiwe ukiwa na pesa unapita, ona, unapita hivi karibu utugonge. Mpaka watu wanakuambia, ngoja nguchunga pikipiki ni sikugonge. Mpaka uoni mbele. Yaani umekuwa na kiambasi kama ile ilikuwa na Waisraeli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiona umebarikiwa, kumbuka kuna siku hukuwa na kiatu kizuri. Kumbuka kuna siku ulikosa school fees. Kumbuka kuna siku ulikosa rent. Kumbuka kuna siku hata ulilala njaa. Na hivyo ukumbuke kuna mwingine huko chini anaweza lala njaa kama vile wewe ulilala hapo zamani. Bwana apewe sifa. Kama vile ulikosa pesa hapo zamani, Mungu yule aliyekutoa pale chini akakuinua. Kule chini ulitoka, kuna watu uliwacha, waheshimu na utakaa salama. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Hata vile kuna nyesa hivi, ukipita na gari mahali, ukiona kuna maji imesimama kwa njia na kuna wengine kando kando, enda pole pole. Unaweza pata hata hao wako na gari wamepaki mahali, wanapita mguu kwa sababu mnaelewa parking ni kidogo, ama hawana, lakini mbele Mungu amewaandalia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo slow down, enda pole pole. Unaweza enda hapo mbele ukute msumari itapaa hiyo gari, na unajua umevaa suti uko smart, huwezi kuingia kwa matope. Ule mwenye uliruhusia akitoka nyuma, oh, ni wewe, sawa, ataendelea mbele kwa maana ulimkanyagia nini? Matope. Lakini akiona ya kwamba ulipita kwa heshima atasema ni huyu aliyepita pale, huyu ni mtu wa heshima, tumsaidie, hata hawatakuitisha kitu. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Hata huo umesoma namna gani ukose hekima hii, heri urarukiwe na nguo lakini akili iwe sawa. Utafanikiwa na utaenda mbali. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo neno hili linasema vyema kwamba yeye akajua kusuluhisha na kutuliza ugomvi na mambo yakawa sawa. Ni nani anaweza fanya hivi? Akiona watu wanagombana anaweza kuingilia kati mpaka aleta amani, kuwe kuzuri. Awaambie kama hii nyumba mnaona mnakosania mahali hapa si vizuri, wewe uende huku, mwingine aende huku, kuwe na amani. Nani anaweza fanya hivyo, kupatanisha watu na kwa hawakuingia leo? Wale wanaweza fanya hivyo hawakuingia. Bwana Yesu asifiwe. Basi uende ujaribu. Amen. Uende ujaribu. Kuna wengine unakuta vile nimewaambia, mahali alitoka kazini hakutoka na ubaya. Alipopata kazi alikupigia kweli akawaambia nimepata mahali pengine wameniongeza kitu kidogo juu, lakini nashukuru kwa muda nimekuwa nanyi. Bwana asifiwe. Kule mbele kukiharibika, hata upige simu kule ulitoka watachukua, maana mliachana vizuri, mliachana vizuri. Sasa wewe umekosana na mother in law na si ule wa TV. Wewe umekosana na father in law, Sasa tutafanya nini? Na unajua watu wa father in law, mother in law, kuna wale wako wote kwa TV, sio hao, wale wengine. Na ajabu sasa utakuta tena umeokoka. Sasa hapo sijui tutasaidianaje. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Yule baba mkwe na mama mkwe, miaka yao haiendi nyuma, miaka yao inaenda mbele. Jua kukaa na wao, uliwakuta huko, jua kukaa na wao. Enda kwa muda, rudi ukae mahali ufanye biashara ama ufanye kazi, na watasema ule mtoto atakuja lini? Na si unajua ukienda uende mkono mtupu, utaenda na shopping. Lakini kama mmekosana, utaenda polepole, ufungue usiku uingie kwako. Lakini baraka za hawa sasa utapata lini? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye akatuliza. Mahali unafanya kazi kwa ofisi, ukiona watu wanajaribu kuinukiana kwa mambo hakuna, waambie hiyo ofisi kuna wale waliretire. Kwa mpole, elewana na watu. Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Waambie elewana na watu, kule mbele tunaenda hatujui kesho, hatujui. Mnaona corona ilipokuja kila kitu ilisimamishwa, hata ofisi zilifungwa. Waliambiwa mfanye kutoka nyumbani na laptop. Bwana asifiwe. Tumshukuru Mungu siku zote, tumwamini Mungu siku zote, tujue kutembea na Mungu siku zote, tujue kukaa na watu siku zote, tuwe mbali na dhambi. Maandiko yamesema wale watu wa Sodoma walikuwa ni watu waliyependa mazuri. Walipenda nini? Wao walipenda kutenda dhambi sana mbele za Mungu. Hawakuwa watu ambao ni waaminifu. Wakati umeokoka, tembea mbali na dhambi, na Bwana atakubariki. Bwana atatembea na wewe. Bwana atakuinua. Bwana atakutendea mema, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Nikienda kumaliza sasa, ndio muone kukaa na watu ni kuzuri. Bwana apewe sifa. Kuna dada na si mmoja. Huyo dada alikuwa mchawi, na tulipoongea na yeye aliniambia ni ukweli, yeye anafanya hiyo kazi na alipewa, aliachiwa. Nikamwambia basi alete tools ya kazi, kwa maana hakuna mwenye anaweza enda kwa shamba alime na mikono. Kila mtu ana tools. Bwana asifiwe. Lakini akarudi akaniambia yeye hiyo vitu kweli yako nayo. Bwana apewe sifa. Lakini akaniambia sasa, senior, utazidi kuniombea, kwa maana yeye si rahisi kutaka kuacha hiyo kazi. Nimekuja kukuambia kwa hii maombi sitaonekana tena, kwa sababu ile kazi ni kazi ya boma, ni ngumu kuacha, maana aliwachiwa. Lakini niendelee kumwombea. Tunapokutana njiani wakati mwingine nikipita akiniona anacheka, halafu ananifanya ananiambia unanikumbuka. Bwana asifiwe. Ananiambia unanikumbuka, unakumbuka ile maneno, usidi kuniombea, si kupenda kwangu, sidi kuniombea. Siku moja Mungu atatenda mapenzi yake. Unaonaje? Kama mchawi bado anapenda kusema akumbuke kwa maombi na mtumishi wa Mungu, unaonaje? Bwana asifiwe. Hakuenda anichukie, kwa maana ni kazi anajua. Lakini mwingine akiambiwa ataenda anafura, anasema hata hiyo kanisa ni mbaya, nitaweza hapa nienda Kato. Inaandikwa Kato ama hii? Nitaweza ama niende huko. Mimi nashindwa kuelewa, kwa sababu hata huko Catholic wanaomba Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Huko utajificha, Mungu atakutoa. Mwambie Eli hapa, uvumilie hapa, utakuwa mzuri. Bwana asifiwe. Ukivumilia utarekebishwa na utakuwa sawa, na Bwana atainuliwa. Mungu aliyembadilisha yule Simon wa Biblia, na wewe anaweza kukubadilisha. Bwana asifiwe. Tusimame juu. Kwa hivyo leo utakapoenda kuchanga kwa sababu ya kununua kiwanja ya kanisa hii, umejenga madhabahu kama Abraham, na wewe uende ungojee mema, wewe pamoja na nyumba yako. Tuombe na tuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, neno lako limesema Baba, Abrahamu alijua kukaa na wengine, yeye mwenyewe ukamuinua alipotengana na Lutu. Ugomvi ulipopoa baraka zilifunguliwa. Hiyo imetuonyesha mahali kuna ugomvi Baba, hakuna baraka Jehova. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, yule ambaye anasikia neno hili na ombi hili, ambaye hajui kukaa na wengine kwa biashara, kwa kazi yake, mahali ameandikwa, na hata kwa boma yake, na hata kwa kanisa Baba, umsaidie Mungu wa uzima. Na yule ambaye amefungwa na Shetani Ibilisi ili asitende mema katika ulimwengu wa dhambi, maana maandiko yamesema wale wengine watu wa Sodoma ni watu waliotenda na kupenda dhambi. Baba mtakatifu na Mungu wa uzima, yule ambaye amekubali kubadilika, umsamehe Baba, umutakase Baba, umuinue Baba, umuongoze Baba, umutende mema Baba, ubadilishe maisha yake, maisha ya ugomvi ubadilishe, hiyo roho ya ugomvi uiondoe, hiyo roho ya ugomvi uiondoe. Yesu Kristo tawale, wewe ni mfalme wa amani, wewe ni Mungu mwenye nguvu, umejaa neema na rehema. Biblia imesema Abrahamu alipoona watosei aliendelea mbele, aliendelea mbele, akasema ni vizuri waweza kutengana, mwingine aende kwingine na mwingine kwingine. Hapo walipotengana, Biblia imesema ulimnenea Abrahamu mambo mema ya baraka. Yule ambaye amekubali kuachana na dhambi na mambo yake ya zamani, naomba nikiwa kwa hii madhabahu, Mungu Baba umukumbuke, kwa ndoa umukumbuke Mungu, kwa kazi umukumbuke Mungu, kwa boma mahali amejenga umukumbuke, kwa masomo ya watoto wake umukumbuke, kwa njia zako umukumbuke Jehova. Maana Biblia inasema Baba, kuna nguvu wakati wa kutubu. Petro alitubu, ulimsamehe Baba. Hata Waisraeli wakamwambia Samueli, tumetenda dhambi, tuombee. Naye Samueli alipoona wamekubali, aliuombea ukajibu. Wewe ni Mungu mwenye rehema. Guturobosi karabai. Hata Joshua alipoambia Waisraeli waweze kutoa miungu kati yao, walikubali, wakasema wataabudu miungu, wataabudu Mungu aliye hai. Yoyote ambaye ameamini, Mungu mkumbuke, Mungu muinue Jehova, Mungu mponye aliye mgonjwa, Mungu takasa watu wako, Mungu wapiganie vita Baba, na kanisa hili mikononi mwako, mchango wa leo mikononi mwako, utamalaki na utawale Baba, waliofungwa ili wateseke katika maisha haya Baba, uwakumbuke kupitia kwa ujumbe huu, ubadilishe maisha yao, uwainue Mungu wa uzima, uwatakase Mungu wa uzima, uwabariki Mungu wa uzima. Vita wanayepigwa na Shetani, wengine Shetani amesema kwamba hawatamaliza mwaka huu, watamaliza katika jina la Yesu. Wale wamesukumiwa kifo waondolee, wale wamesukumiwa kifo waondolee, wale wamesukumiwa ajali waondolee, wale wamesukumiwa magonjwa waondolee, wale wamesukumiwa ndoto mbaya waondolee, wale wamesukumiwa mapepo na majini waondolee. Kazi yote ya Shetani Baba naisambaratisha kutoka kwao katika jina la Yesu Kristo. Nimesambaratisha utawala wa Shetani, mapepo na majini, nguvu za giza zote, mateso na majini, kataa mfunguliwe. Pori tarabosikarabai, waondolee mateso na majini, waondolee vita Baba, waondolee magonjwa Jehova, waondolee mateso Jehova, waondolee vizuizi Baba, wajitenge na maovu ili Bwana utembee na wao. Vizuizi uondolee, mapepo na majini uondolee. Kimali wamefungwa na wachawi na waganga, nimekemea Baba hizo nguvu za wachawi katika jina la Yesu. Nakemea nguvu za wachawi, nakemea nguvu za waganga, nakemea nguvu za Illuminati, nakemea roho ya uovu ribairate, nakemea roho ya ugomvi Baba, nakemea roho ya ugomvi, nakemea roho ya fitina, nakemea mapepo na majini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu riba. Nakemea maovu, nakemea mapepo na majini, nakemea kazi yote ya Shetani katika jina la Yesu. Shetani ashindwe, Shetani ashindwe, Shetani ashindwe. Na roho ya maadui inayowafuata kufunga nyota zao, nakemea hiyo roho ya maadui katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakemea roho ya maadui, nakemea mapepo na majini, nakemea nguvu za giza, nakemea vita rabi. Waondolee mabaya, waondolee vifungo ya Shetani, waondolee vifungo ya Shetani. Tawala kwa maisha yao, onekana kwa maisha yao, wachalie neema na baraka mahali wanaenda Jehova, waone mkono wako, wafanikiwe Baba, wainuliwe Jehova. Wewe ni Mungu unainua, Abrahamu alipotii sauti yako Baba, alienda na wewe, alifanya yote kwa hekima. Ulimuinua Mungu pamoja na nyumba yake, ulimupea urithi Baba. Naomba Bwana majeshi kutiri bagantara bosaya, kila mahali wanaenda wapokee urithi, wapokee baraka, wainue Jehova, wainue Jehova kwa kiwango kingine, wainue Jehova yale uliyetaka wawe nayo kwa maisha haya Baba, uwachalie nayo, uwachalie nayo, uwabariki, wainue, wakuone Mungu, utukufu kurudie. Wewe ni mwenye nguvu, neno lako linasema tuombe tutapewa. Nimewaombea baraka, nimewaombea baraka, nimewaombea kuinuliwa, nimewaombea kubarikiwa, nimewaombea kufanikiwa kwa biashara wafanikiwe, kwa ndoa wafanikiwe, kwa ofisi wafanikiwe, kwa kazi wafanikiwe. Uwashike mkono Baba, uwakumbuke Baba, vile ulikumbuka Abraham, tukumbuke Mungu wa rehema. Achilia neema na Roho wako atawale, na Roho wako atawale, na Roho wako atawale, Roho wako awainue, Roho wako awabariki, Roho wako awatakase. Wale wanaona kama wamefika mwisho, Baba, mwisho wao ni mwanzo wako Baba. Waanze mwanzo mpya, wafanikiwe kwa njia zao, uwape neema na baraka, mawazo maovu uondolee, vita shetani uondolee, uwabariki Baba, uwabariki Jehova. Sontorobosi karabai nenge Yesu radhi porita saidarikai. Haleluya, haleluya. Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa. Umeachilia neema, umeachilia baraka, umeachilia kibali, umeachilia neema juu yao. Uwalinde na mabaya, uwalinde na ajali na magonjwa ya kutisha, uwaponye na kuwainua, maana wewe ndio daktari, maana wewe ndio Mungu, maana wewe ndio mlinzi. Utulinde zote, ututangulie zote, utupe neema na baraka. Sante Baba, pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki na Mungu awalinde.
Duniani twapita, sisi tu wasafiri. Duniani twapita, sisi tu wasafiri. Duniani twapita, sisi tu wasafiri. Sisi nyimbo za ushindi. Sisi nyimbo za ushindi.
Amen. Tutaimba haleluya, amen. Tutaimba haleluya, amen. Kwa imani tutaingia kule, tutaimba haleluya, amen. Tutaimba haleluya, amen. Tutaimba haleluya, amen. Kwa imani tutaingia kule, tutaimba haleluya, amen. Watavuka ng'ambo ya mto, wataimba kwa furaha. Kwa imani tutaingia kule, tutaimba haleluya, amen. Wale watavuka ng'ambo ya mto, wataimba kwa furaha. Kwa imani tutaingia kule, tutaimba haleluya, amen. Tutaimba haleluya, amen. Tutaimba haleluya, amen. Kwa imani tutaingia kule, tutaimba haleluya, amen.